Baada ya kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya ushindi wao wa bao 1-0, sasa tunafunga safari mpaka kuelekea katika tawi la klabu ya Simba hapa mjini Babati. Twende tukashuhudie namna ambavyo pia wamepokea matokeo ya leo katika dabi hii ya Kariakoo. Endelea kufuatilia Global TV. Hapa ndo tawi la Simba, nakwenda kuzungumza na Naam, nimeweza kufika katika tawi la Simba hapa Babati mjini na sasa hivi nazungumza na mwenyekiti wa tawi la Simba ambapo atanieleza amepokeaje matokeo lakini pia ubora wa kikosi cha Simba katika mchezo huu ambao Yanga wameonekana kubahatika dakika za mwanzoni kabisa kipindi cha kwanza cha mchezo. Niko na mwenyekiti, karibu sana, pole sana kwa matokeo.
Asante. Mimi nashukuru kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama na tumeweza kucheza vizuri, japokuwa tumepata matokeo ya kupoteza, lakini mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kutoa draw na kufungwa. Lakini yote bini yote tumecheza mpira mzuri sana. Kama ukiangalia ball possession, Simba imeongoza kwa asilimia 53 kwa 47 za Yanga, na Simba ilikuwa vizuri maeneo yote. Eneo ambalo kidogo limetuangusha ni eneo la ushambuliaji ambalo kwa ujumla Simba imepata nafasi nyingi hata kuliko ni Yanga. Zote wamepata nafasi moja nzuri wameitumia, japokuwa wameweza kushuti mashuti ya mbali machache ambayo ilikuwa ni ya ovyo, hayakuweza kulenga lango, ametoka nje, lakini nafasi moja walioipata wakaitumia. Kwa sisi tumepata nafasi nyingi, lakini kwa jumla eneo la ushambuliaji ndio lililotuangusha. Nafasi nyingi za wazi, lakini kwenye eneo la ushambuliaji kidogo umakini hakuwepo, na hasa kwa mshambuliaji wetu Chris Mutshimba Mugalu, kwamba naona hakuwa kwenye form leo, amekosa nafasi za wazi ambazo tulitegemea ni ushindi. Kwa hiyo kikosi changu na imani nacho na kimecheza vizuri, japokuwa eneo la ushambuliaji kidogo ndio lilikuwa kuna shida ambayo mwalimu inabidi afanyie marekebisho.
Ngao ya Jamii imekuwa ni sehemu ya ufunguzi wa ligi kuu. Pengine kwa matokeo haya Simba unaitazamia wapi katika ligi kuu msimu huu?
Naitazamia vizuri na itakwenda vizuri, kwamba mwalimu kila tunapocheza anaangalia makosa yako wapi. Kwa hiyo ameangalia eneo la ushambuliaji lilivyokuwa na shida kidogo, atarekebisha na tutaendelea vizuri, kwa sababu kikosi ni kizuri, eneo la goalkeeping nzuri, eneo la ulinzi nzuri, eneo la kiungo zuri. Kidogo eneo la ushambuliaji kuna shida ambayo mwalimu naamini ameiona na ataifanyia kazi. Asante.
Ubora wa kikosi cha Simba kwa maana kwamba mchezaji mmoja mmoja katika mechi hii ya leo umeutazama vipi?
Kwa ujumla wachezaji wote wamecheza vizuri, isipokuwa kidogo shida ilikuwa kwa mshambuliaji wetu ambaye tulimwanzia kama nani, mshambuliaji mmoja Chris Mutshimba Mugalu, kidogo naona mambo yeo hayakuwa mazuri kwake, hakuwa kwenye form kwa sababu amekosa nafasi za wazi. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja wachezaji wote wameperform vizuri kabisa kabisa.
Wenzenu Yanga wanazungumza kwamba kutokuwepo nyota wenu wale ambao mmewauza kumewaathiri vibaya sana katika mechi hii ya leo. Pengine hili mnalitazamaje?
Ingekuwa labda ni washambuliaji na eneo la ushambuliaji ndio lina shida, ingesema sawa. Wale ni viungo wa pembeni, ni mawinga, na mmoja alikuwa akicheza winga na katikati. Kwa hiyo kwenye eneo la winga watu waliopangwa wamefanya vizuri. Eneo la ushambuliaji ambalo hatujatoa mtu ndio lilikuwa na shida.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni mwenyekiti wa tawi la Simba hapa mjini Babati ambaye ameweza kuzungumza nasi kupitia matokeo haya ambayo kwa siku ya leo Yanga wanaonekana kuongoza na kuweza kushinda mchezo huu wa Ngao ya Jamii ikiwa ni sehemu ya kufungua ligi kuu. Na sasa hivi niko na shabiki mwingine wa Simba ambaye nakwenda kuzungumza naye, amepokea vipi matokeo, lakini pia anazungumziaje ubora wa kikosi cha Simba katika mchezo huu. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, mpira ni matokeo. Mpira una matokeo matatu: una kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa kama mshabiki ambaye anajua mpira, haya ni matokeo ambayo katika game yoyote anaweza kutokea. Lakini tukija kwenye tactics za mchezo, unaona kwa namna moja au nyingine game ilikuwa iko fair. Lakini pale unapofanya wanasema one mistake one goal, ni kosa moja tuliolifanya na tukaadhibiwa. Tulipata nafasi nyingi sana ambazo tungezitumia tungeweza kupata ushindi, lakini kwa sababu tunaweza tukasema leo game haikuwa upande wetu, hii imeisha, tujipange na game nyingine. Nadhani ligi ndio inaanza. Kama kuna mapungufu kocha ameshayaona na atafanyia kazi, na game zinazokuja inshallah tutaweza kufanya vizuri kulingana na kikosi. Na ikumbukwe pia sisi ndo tumebaki wawakilishi wa klabu bingwa.
Wenzetu tayari wameshatoka. Kwa hiyo game kwao walikuwa wanacheza kama fainali. Japokuwa na sisi tulikuwa tunacheza ili tupate kikombe, lakini pia tulikuwa tunacheza kuangalia kikosi chetu wapi kina weakness ili tuweze kuboresha kwa namna moja au nyingine. Benchi la ufundi tayari limeshaona na ninaamini litaweza kufanya mabadiliko ambapo game zinazokuja tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Bana, shukran sana.
Asante.
Ni shabiki wa Simba ambaye nimeweza kuzungumza naye kuhusiana na matokeo haya ambayo yameonekana kutokuwaridhisha wao kama mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia leo bahati haikuwa yao, kwa maana kwamba dakika 90 ndizo ambazo ziliweza kuamua mchezo wa leo. Na Global TV halina la ziada katika kukuletea updates zote za kimichezo kutoka hapa Babati mjini mkoani Manyara. Mimi ni Marcela Zaro, endelea kutazama Global TV kwa habari na matukio nchi nzima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.